Mpenzi mtazamaji wa Zingo TV, leo katika kona ya kilimo tutazungumza kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukalima ukiwa mjini, aidha ukalima mboga mboga au vitu vingine ukiwa mjini. Tumezungumza na kijana ambaye aliamua kuachana na kazi benki na kuamua kujiingiza kwenye masuala ya kilimo hususan cha mboga mboga.
Majina naitwa Paul Kaparata, kama ambavyo awali nimeshaelezea. Hii ni kilimo ambacho kinaweza mtu yoyote akakifanya, hasa mijini. Unapoambiwa mambo ya shamba, mtu anafikiria mbali sana kwamba ni gharama kwenda kufanya hii shamba sehemu ya mbali, wapo usafiri na nini na nini, lakini kumbe hichi kitu unaweza ukakifanya nyumbani kwako, na pia ni kilimo sahihi ambacho wewe unaweza kina usalama zaidi ya 100% kwa sababu wewe mwenyewe ndio unakihudumia na maji unaotumia wewe mwenyewe unajua, kuliko sasa hivi mboga mboga kama sasa hivi mashambani ama mboga zinauzwa mitaani sio salama kwa maji ambayo wanaomwagilia. Kwa hiyo hichi kilimo ni kwamba kinachukua sehemu ndogo, faida ya kwanza, lakini pia kinachukua maji machache, hautumii maji mengi sana kwenye hichi kilimo, lakini pia faida ni nyingi kwako mlimaji katika ulaji pia, hata unaweza ukafanya ukawa unauza.
Asante sana kwa kufuatilia kipindi chetu cha Kona ya Kilimo. Pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube Zingo TV. Nami ni Nicolas Zingo. See you next time.